Lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wako ewe Muhammad, akhbiruni ya ma'shara almushrikin, hebu nijulisheni, nifahamisheni kwa kadiri ya uwezo wenu wa kufahamu, enyi washirikina. In kana hadha alquranu min indillahi, ikiwa hii Qur'ani inatokana na Allah mwenyewe, maana lazima uweke na hakiba, usikatae tu, angalia na upande wa pili. Je, ikiwa kweli? Akhbiruni ya ma'shara almushrikin, hebu nijulisheni enyi washirikina. In kana hadha alquranu min indillahi, ikiwa hii Qur'ani inatokana na Allah mwenyewe. Wakafartum bihi, na nyinyi ndo mnaikafuru, mnaikataa. Min ghairi taamulin wala nadharin, munaikataa tu pasi na kuzingatia kwanza, wala kutumia akili zenu mkafikiri. Ikiwa si kweli kama mnavyodai, haina tatizo. Lakini je, ikiwa ni kweli maneno ya Allah na nyinyi mnampinga, inakuwaje? Kaifa yakunu halukum, hali yenu itakuwaje mkimpinga muumba wenu na ambaye kwake mnarejea? Hali yenu mkirudi itakuwaje? Man adallu mimman huwa fi shiqaqin ba'idin, ni nani atakayekuwa kapotea mbali zaidi na haki na ridhaa ya Allah kuliko yule mtu ambaye katengeneza upinzani, yuko far distance kutokana na radhi ya Mola wake. Alistifhamu inkariyun bimaana nafyi. Aya imeuliza swali, lakini si swali ambalo wanatakiwa watoe jawabu. Swali hilo maana yake ni nafi, ni kukataa tabia walionayo sio sawa, haina manufaa kwao. Inamaanisha hivi: la ahadun adallu minkum, hakuna mtu atakayekuwa kapotea zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mmepotea kuliko waliopotea wote. Lifarati shaqaqikum wa adawatikum, lifarati shiqaqikum wa adawatikum, mumepotea mbali na haki kwa sababu ya uadui wenu na uovu wenu uliopitiliza. Qala Abu Suudi, amesema Abu Suudi, wudia almausuli man adallu, imewekwa mausul, ismu almausul, man adallu, ma wadai dhamiri, pamoja na kuwekwa dhamiri minkum, sharhan lihalihim. Uwasilishaji huo unasherehesha hali yao, yani wamejiweka katika hali ngumu mbaya. Wa ta'lilan limazidi dhalalihim, na pia uwekaji huo wa maneno ni sababu inayoonyesha kupotoka kwao ni kupotoka kukubwa, sio kawaida, wamepotoka sana. Aya inayofuata Allah akasema sanurihim ayatina. Wanapinga sasa, kila wanaloambiwa hawaamini, lakini wataamini, tutakuwa tunawaonyesha dalili na ishara zetu. Yani sanudhhiru lihaulai almushrikina dalalatina, tutazionyesha, tutazidhihirisha dalili zetu za kuthibitisha haya tunayoyasema kwenye Qur'ani, kuwathibitishia hawa washirikina. Wa hujajina, na pia tutaendelea kuwajengea hoja kwenye hayo wanayoyapinga. Mnapinga hili lakini ni sahihi kwa hoja hii. Dalili na hoja zitakuja kwao ala anna alqur'ana haqqun munazzalun min indillahi. Dalili hizi na hoja zitakuwa zinawathibitishia kwamba hii Qur'ani ni maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yamesemwa mengi na Qur'ani wakati ilipokuwa inateremka, na waliyakataa mengi wale ambao walikuwa wanaishi wakati huo, makafiri wa wakati ule. Na kinadharia utaona kama hoja zao zina mashiko kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanaishi. Watu wa sasa huwa wanawaita wale wa zamani ni watu walioishi kwenye ulimwengu wa kiza. Zile zinaitwa dark ages, ni zama za ujinga, hakuna elimu. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa kama mafumbo kwa watu wa zama zile. Kwa mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutoa kwake mawaidha aliwaambia watu kwamba eneo la mpaka baina ya moto na pepo, yani ile boda, ku cross border, ni kiasi cha mwendo wa miaka 70. Miaka 70 hiyo kwa kutumia kipando cha wakati ule. Kama umepanda farasi mwenye afya anaweza akatumia miaka 70 kucross ile boda tu, eneo linalotenganisha huku motoni huku peponi. Haikupita siku nyingi, akaja akaletewa aya zinazosema watu wa motoni na watu wa peponi watazungumza na wanaonana. Watu wabishi wakapata hoja ya kusema, ya kuthibitisha sababu zao za kumkataa Muhammad. Wakaambiwa wale wanaomkubali Muhammad, nyie kila analokuambieni mnamkubalia tu, kila tukikwambieni huyu muongo hamfahamu. Sasa hili nyie wenyewe hamuoni? Juzi tu katuambia eneo linalotenganisha baina ya pepo na moto, ule mpaka wake tu upana wake ni mwendo wa kuvuka kwa miaka 70. Leo anakwambieni watu wa peponi na wa motoni wataonana, watazungumza. Wanazungumzaje wakati masafa ni marefu walipotenganishwa, wa huku wa huku wa huku wa huku? Kwa zama zile na kwa akili ya mtu wa kawaida, hii inaingia akilini mwake, atasema kweli masafa hayo watu hawawezi kuonana, na masafa hayo watu hawawezi kusikilizana sauti, kwa sababu hakukuwa na teknolojia kama iliyopo sasa. Lakini watu wa sasa sisi hakuna yoyote anayelipinga hilo kwamba watu wa masafa marefu wanaweza kuongea na wakaonana. Juzi tu mwaka 2013 hapo Wachina walipeleka kifaa chao cha anga za juu cha kitaaluma, na walakuwa wana mawasiliano ya wazi na wanafunzi wa vyuo vikuu vya hapa ardhini. Wanayoyaona kule outer space wanayaonyesha kwa watu wa ardhini.
Na wana access wanafunzi kuuliza masuala na kule inatoka jawabu wanajibiwa. Sisi tunaangalia kwenye runinga zetu, chombo kimeenda na watu na kikakaa huko kwa siku kadhaa, sijui siku 13 vile, halafu kikarudi hapa. Na wakati kiko huko, walioko huko na wahuku wanazungumza, wanaulizana masuala na wanajibiana masuala. Washabiki wa michezo huambiwa kutakuwa na mechi ya masumbwi ya uzito wa juu Marekani. Kwa saa zetu hapa Afrika Mashariki alfajiri, watu hukesha kusubiri pambano walione live. Na sasa umeingia mzimu huu wa mpira, watu wanaangalia mechi ya Bundesliga ya Ujerumani wakati wako hapa Afrika Mashariki, na shamra shamra zote wanaziona. Kwa hiyo mtu wa dunia ya sasa hakatai kwamba kuna mawasiliano na watu wataonana na wataongea, lakini zama zile ilikuwa haingii akilini kwa mtu. Ndio maana Allah akasema haya mambo atakuwa anawaonyesha makafiri taratibu, kila lililozungumzwa kwenye Qur'ani mpaka wao wenyewe wakiri Qur'ani imesema kweli, na maneno haya si ya mpuuzi. Maneno ya mtu yote huwa yanaisha hadhi, yanapitwa na wakati. Kama kuna msomaji mzuri wa kitabu au wa vitabu, kitabu kipya utakachokipenda ukanunua kwa hamu sana, utakiripiti mara 3 au 4. Ukishakirudia sana kishakuchosha, nasema hicho nishakisoma, nimekimasta vizuri. Lakini kitabu cha Allah kila kikipitiwa na muda hakichoshi kukisoma, na kila siku ukikisoma unakuta maarifa mapya kama imeshuka jana au leo. Sasa mazingira ya watu wa wakati ule yalikuwa ni tofauti na mazingira ya sasa, na kadiri dunia ikizeeka ndo Allah anayakunjua mambo yanakuwa rahisi rahisi tu. Sanurihim ayatina, tutawaonyesha ishara zetu, fil afaqi, kuanzia anga za juu. Wakati ule hawakuwa watu wakaruka, lakini walikuwa na elimu ya falaki. Sasa hivi watu wanakwenda hasa physically, wanafanya space picnics, wanakaa miezi mitatu alafu wanarudi hapa duniani. Kwa hiyo anawaonyesha Allah miujiza yake, anawaonyesha watu pamoja na wale wanaompinga kinachofanyika huko juu wanakokwenda kuangalia, wanauona uwezo wa Allah. Yaarifuna ni'matallah thumma yunkiruna, wanazijua neema za Allah lakini halafu wanazikanusha tu. Fil afaqi, yani fi aqtari samawati wal ardi, tutawaonyesha katika maeneo yaliyo wazi kwenye mipaka ya mbingu na ardhi. Minashamsi wal qamari wan nujumi wal ashjari wan nabati wa ghairi dhalika, wataona miujiza ya jua, mwezi, miti, nyota, mimea na vitu mbalimbali alivyoviumba Allah vyenye maajabu. Wanaona maajabu ya kimaumbile yanayoonyesha uwezo na ukubwa wa muumbaji. Tutawaonyesha katika ulimwengu wetu huu minal ajaibil uluwiyya wasufliya, tutawaonyesha maajabu ya ulimwengu wa juu, anga za juu, na tutawaonyesha maajabu ya chini ardhini walipo, ikiwemo nafsi zao wenyewe. Wa fi anfusihim, tutawaonyesha maajabu ya kimaumbile kwenye nafsi zao wenyewe, vipi wameumbwa.
Wataona maajabu ya kimaumbile walioumbiwa wao wenyewe. Basi tu ubishi, lakini hata binadamu mwenyewe ana maajabu mengi. Wewe ulizaliwa na kila mmoja anajinasibu, ana kwao, ana wazazi wake, baba na mama, na anaijua tarehe ya kuzaliwa, lakini kazaliwa hamna kitu, kidugu, kitoto kidogo, hakina akili, hakina elimu, hakina meno, hakina viatu, hakina nguo. Wakasumbuka watu wengine kumlea, kumwengaenga mpaka kakua. Sasa hapo pia huo ni maajabu. Huyu aliyekuumba mdogo akakuweka kwenye growth process, ukakua taratibu taratibu, kimo chako, mwili wako, unene wako, akili yako. Hili pia hulioni wewe kama ni jambo la ajabu? Na hili pia utalikanusha kuwa yuko anayelisimamia. Unajiona uko huru kama mambo yote unaendesha mwenyewe tu, wakati unahudumiwa. Umeumbwa kimaajabu, mwilini mwako mna viungo vingine vinafanya kazi wala huvicontrol wewe. Hata ukilala usingizi unavuta pumzi, unaingiza ukatoa, unaingiza ukatoa. Hili pia wewe huoni kuwa ni ajabu? Hata ukilala usingizi moyo bado unapiga, unasukuma damu inaenda kutumika, na unachukua iliyotumika, unarejesha, unasafisha, unarejesha. Kazi ambayo hata ukilala inafanyika. Na siku moyo ukisimama, maisha ndo huna. Na hili pia huoni kwamba yuko anayekuhudumia wewe, anakugharamia. Unafikia umri kutoka kwenye ule utoto wako unakuwa ni mtu mwenye ukubwa, baligh. Mwanamme unaoa, mwanamke unaolewa. Tahamaki kupitia nyinyi munapata wanadamu wengine, watoto wenu. Na hapa pia hamjifunzi kitu, kwamba muumbaji anaumba kwenye miili yenu kiumbe mpya. Ukafurahia tu mwanangu mwanangu, lakini hutaki hata kutuma akili yako ikakumbuka alivyopatikanwa, angalau ukamjua aliyekusaidia kupata mtoto. Unatumia tu neema za Allah, alafu mwenyewe unamkanusha kama hayupo. Kwa hiyo akasema nitawaonyesha wanaopinga leo maajabu na ukweli wa Qur'ani, nitawaonyesha alama zangu za utambulisho, watanielewa tu, kuanzia anga za juu mpaka kwenye nafsi zao wenyewe, wataona nini mimi ninafanya. Wa fi ajaibi qudrati llahi fi khalqihim wa takwinihim, nitawaonyesha maajabu ya uwezo wa Allah aliyoutumia kuwapata wao au wanadamu wakajiona leo wapo hai, hawakuwepo, leo wapo juu ya ardhi ya Allah na wanatumia neema zake. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, almuradu, makusudio ya aya iliposema ma fi anfusihim, nitawaonyesha yaliyomo ndani ya nafsi zao. Qurtubi anasema min latifi suna, ni Allah alivyoumba, kaumba vitu vidogo vidogo lakini vya kushangaza, vinahitaji elimu kubwa kuvifanya. Ndani ya mwili wa mtu ye mwenyewe viko vingi anaweza akaviona yule anayekuwa mchunguzi, mdadisi, vitu vya ajabu ajabu ambavyo Allah kakuumbia. Wa badi'il hikma, latifi suna, Allah amefanya vitu ambavyo vinahitaji elimu na hikma ya hali ya juu. Wa badi'il hikma, na hikma ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo Allah kasema kama hawanielewi, Taratibu nitaenda nao, watanielewa tu. Hao hao makafiri watanielewa, nitawaonyesha signs.